Nianze kwa kuwataka radhi wakubwa ikiwa nitawakwaza kwa maneno au mapendekezo yaliyo ndani ya wimbo huu. Mapendekezo ya nini kifanyike ili hali isiwe hivi yanakuja punde ndani ya nyimbo zingine ama ndani ya kitabu ambacho nimekiandika nikiwa gerezani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Tusigombane njiani, tusiumizane njiani. Tulitoka kumoja, tunarudi kumoja. Hii ni barua ninayoiandika ili iende kwa watawala. Haya ni machozi ya wafungwa na mahabusu, ninalia kwa niaba yao ili yawafikie wakubwa. Ni kweli wapo wafungwa na mahabusu ambao makosa yao kweli ni makubwa sana, kiasi kwamba hawastahili hata kuwemo kwenye jamii, na kwamba adhabu muliowapa wenda ni ndogo kuliko waliostahili, wenda ni ndogo kuliko walivyotakiwa kupigika. Lakini mimi niliye mfungwa wa Kristo na waletea simanzi ya wafungwa na mahabusu niliyoiona kwenye sura zao, kwenye miili yao na kwenye macho yao, nilipowatazama kwa mtazamo wa kimungu, niligundua adhabu mliowapa ni kubwa mno, ni kubwa mno kuliko makosa yao. Kwani kile munachokiita urekebishaji kwa mtazamo wa neno la Mungu, mimi nilikiona kuwa ni udhalilishaji, nilikiona kuwa ni manyanyaso tu, nilikiona kuwa ni mateso tu, na zaidi ya hayo niliona kinatengeneza tu visasi na uhasama ambao hautakuja isha. Kinachofanyika kwa wafungwa na mahabusu ni zaidi ya kifo, yani wapo wanaodiriki hata kusema afadhali tungeuawa kuliko kadhia hii, afadhali tungeuawa kuliko udhalilishaji huu. Kweli wapo waliokosea, lakini adhabu yao ni kubwa mno. Kweli mahabusu muna watuhumu, lakini mulipowaweka ni pabaya, kana kwamba mumeshawapata na hatia. Ni kweli wakubwa, mkienda gerezani kuwauliza wafungwa na mahabusu kwamba hali ya gerezani kwa sasa munaionaje, mara nyingi wanawajibu afadhali ya sasa kuliko ilivyokuwa hapo mwanzo. Na ni kama wakubwa munaona mambo yako sawa, lakini mimi kwa huruma zake Mungu ninaomba wakubwa wapunguzieni adhabu, wafungwa na mahabusu wapunguzieni adhabu. Kaini alipomuua Habili, Mungu alimwadhibu Kaini, akasema kila mtu atakaye kuona hakika takuua. Kaini akagundua ukubwa wa kosa lake, akamwomba Mungu, kamwambia Mungu, nipunguzie adhabu. Kamwambia Mungu, adhabu uliyonipa ni kubwa mno, haichukuliki. Mungu kagairi, kamsamehe Kaini, Na hapo hapo katangaza kwamba ole wake atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara 7. Ndio maana na mimi nimekuja kuomba kwenu kwamba wapunguzieni adhabu wafungwa na mahabusu. Ninayo mengi ninayoweza sema yaliyotengeneza simanzi machoni pa wafungwa, lakini kwa muda huu mchache acha niseme haya machache. Mazingira ya kulala kwao yangalieni, kwani kwa sasa chumba kimoja waweza kulala 40 ama 50, na huku wakitumia choo kimoja, ili hali masaa ya kukaa ndani ni mengi mno. Yani wanaingizwa kulala mwendo wa saa 9 na kuja kutolewa nje tena asubuhi saa 12 ama saa 1, saa 2 mpaka saa 3. Wazee wa miaka 70 kuoga kwenye vyoo visivyo na milango, huku vijana wadogo wa miaka 20 wakiendelea na jambo lingine upande wa pili wa choo hicho, na wakiwatazama maumbile ya wazee hao. Wafungwa na mahabusu wanapokusanywa au kuamuliwa kwenda kulala, kuitwa kwa miruzi, utafikiri ni mbwa ama kuku wanaolishwa chakula. Wafungwa wanavyo pigishwa kazi, kwa kweli ni machozi. Chakula kinacholiwa jamani, kweli ni adhabu, lakini ni kubwa mno. Oh, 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 oh.
Nafuu waliofanya kweli waweza kuyavumilia, lakini aliyeonewa na kusingiziwa inauma sana. Tutafute njia ya kufanya ili mambo yasiwe hivi.
Wahurumieni wafungwa, wapunguzieni adhabu. Usilopenda kutendewa wewe, usimtende mwingine. Wahurumieni wafungwa, wapunguzieni adhabu. Usilopenda kutendewa wewe, usimtende mwingine. Kweli wapo waliokosea, lakini adhabu yao ni kubwa mno. Wahurumieni mahabusu, toeni maamuzi ndani ya mwezi. Usilopenda kutendewa wewe, usimtende mwingine. Wahurumieni mahabusu, toeni maamuzi ndani ya mwezi. Usilopenda kutendewa wewe, usimtende mwingine. Kweli wapo waliokosea, lakini wanateseka na wasiohusika. Najua wengi munajua kwamba Mungu kuruhusu mateso na maumivu haya yanayonipata pamoja na kuingia gerezani ni ramani ya Mungu, ili huruma yake ikaone yenyewe machungu na machozi ya watu wake, ili awepo atakayebeba uchungu walionao na kulia kwa machozi yenye uzito unaofanana Na uchungu walionao, najua hata mimi siwezi kulia sawa sawa, lakini acha nifanye kidogo ninachoweza. Wafungwa na mabusu wanalia, na kwa bahati mbaya wengi tuliojazana kule ni wale tusiona wakubwa mbele, ni wale tusiona mpunga mwingi. Waliona wakubwa mbele ama waliona mpunga mwingi, unaweza ukamwona siku chache, baada ya muda usimwone tena. Kwa uchungu nilijiuliza kwamba hivi tunaokosea kwa mujibu wa sheria ni wale tu tusio na wakubwa juu, ama tusio na mpunga mwingi mwe. Je, kosa kubwa ndani ya dunia hii ni kutokuwa na mkubwa juu ama kutokuwa na fedha nyingi? Naamini tunakubaliana kwamba wote mlioko nje si kana kwamba ni wasafi kuliko walio magerezani, si kana kwamba hamna makosa ya kibinadamu ambayo kimsingi ni makosa kisheria. Mimi siamini kwamba walio magerezani ndio waovu sana kuliko mulio nje. Ndiyo maana ninaomba wapunguzieni adhabu, kwa sababu adhabu hiyo inawakumba na waliosingiziwa. Mtoto wa mwenzio muone kama ni mtoto wako. Mzazi wa mwenzio mheshimu kama unavyoweza, heshimu wazazi wako. Nendeni mukawaone wazee wanavyodhalilika kule magerezani. Wahurumie, wahurumie, silopende wewe, sikana kwamba ni waovu sana kuliko tulioko nje, usilopenda na wewe kweli, lakini wahurumie mabusu usilopenda yeye. Wazazi wetu waliamua kesi ndani ya siku moja. Hii ni kwa sababu tu ya ukengeufu. Ndio maana tunasema hata iwe kwa mwezi. Ni kweli, lakini yeye wahurumie, wahurumie usilopenda. Wamekosa tu wakubwa juu, dhambi yao kubwa ni kukosa kuwa na mpunga wa kutosha. Ni kweli. Wahurumieni. Toeni maamuzi ndani ya mwezi, hasa kwa mahabusu walioko gerezani. Baba zetu waliamua kesi ndani ya siku moja, na ndio walioishi siku nyingi kuliko sisi ambao tunaishi kwa kukomoana tu. Ni kweli, lakini yeah. Nyimbo zijazo nitaleta kilio cha wazee, cha walemavu, cha waliohukumiwa kunyongwa alimaarufu kondem, cha waliohukumiwa kwa makosa ya kulawiti na kubaka, ambao wengine walifanya na wengine wanasema wakufanya. Halikadhalika nitaleta kilio na uchungu wa vichaa ama watu wasioweza kujieleza. Sio wote wanataka waachiliwe, lakini kuna maombi wanayotaka yafike, ili ikiwezekana huruma ya Mungu ingie ndani ya mioyo ya watawala na wenye mamlaka, ili mtafute njia ya kubadilisha upepo na mambo yasiwe hivi. Hii ni sauti ya mtu aliaye kutoka gerezani, anasema itengeneze njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa msemaji wa mwisho anakuja kutoa malipo kila mtu sawasawa na ulivyotenda. Hii ni maana ya neno Maranatha.